Habari za wakati huu mtazamaji wa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali na pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Baada ya kuiondosha Zalan FC ya Sudani Kusini kwa jumla ya mabao 9-0 katika mechi mbili nyumbani na ugenini, huku Fiston Mayele akitakata kwa kufunga hat-trick mara mbili, timu hiyo inakutana na kigogo kingine cha Sudan Al Hilal yenye maskani yake katika mji wa Omdurman. Hilal imefika hapo baada ya kuitoa St George ya Ethiopia kwa bao la ugenini baada ya kupoteza 2-1 ugenini na mechi ya pili ikashinda 1-0 nyumbani. Al Hilal inaonolewa na kocha Florent Ibenge. Haijawahi kabisa kukutana na Yanga katika michuano ya CAF, lakini zilishakutana mara tofauti katika michuano ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati, yani kombe la Kagame, huku Yanga ikishinda mara mbili na kupoteza mara moja na nyingine ikisha ikiwa sare. Rekodi zinaonyesha timu hizo zilikutana kwa mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka 1988 katika mechi ya makundi ya michuano hiyo ya Kagame, na Wasudani wakashinda kwa 2-0 kabla ya 1992 kukutana katika nusu fainali na Yanga wakashinda kwa penalti 10-9 baada ya muda wa kawaida kumalizika kwa suluhu. Miaka miwili baadaye timu hizo zilikutana tena katika mechi za makundi na kutoka sare ya 1-1, na mechi yao ya mwisho ilikuwa ni mwaka 1999 katika robo fainali na Yanga kushinda 2-1 na kutinga fainali kisha kwenda fainali kubeba ubingwa wa msimu huo kwa kuwafunga wenyeji AC Villa ya Uganda kwa penalti. Kwa upande wa CECAFA, Al Hilal ndiyo timu yenye mafanikio makubwa katika historia ikiwa imefika fainali ya michuano ya CAF mara nyingi zaidi, ni mara 5 ukilinganisha na klabu nyingine za ukanda huu. Miaka michache iliyopita timu hiyo iliyumba kiuchumi, lakini hivi karibuni imerejea kwenye uimara wake baada ya kupata udhamini mpya uliofanya usajili katika kufuru kwa kushusha mastaa kibao, ikiwemo kocha wao Ibenge, na lengo likiwa kurudisha ubora wa timu hiyo. Mechi ya kwanza itapigwa mwezi ujao kati ya Oktoba 7 mpaka 9, 2022 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Yanga ikiwa nyumbani, na mechi ya marudiano itachezwa Sudan kati ya Oktoba 14 mpaka Oktoba 7, 2022, na mshindi wa jumla atatinga makundi na atakayefungwa atadondokea kombe la shirikisho. Kwa habari zaidi za burudani na michezo, fanya kutufollow leo kupitia Instagram kama @jrmtitatv na pia subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo saluni zinapatikana Buguruni, Rozana mkabala na kote za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Sudani, pamoja na Mikwambe Kigamboni na Kibada Kigamboni. Kuanzia saa 2 kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku huduma zinakuwa wazi. Tufollow kwenye Instagram kupitia @officialjrmtita_unisex.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.